Ule msemo wa Waswahili uliosema kuwa uyaone, si kila utakaloliona kwa jicho lako, basi naye mwingine ataliona vivyo hivyo. Wakati ukifikiri kwamba umeona yote ya dunia au kusikia yote duniani, huwezi kuwa kweli. Kuna mengine itakuwa umeyasikia na mengine umeishia tu kuyaona kwa wengine au kuyaona yakifanyika kwenye movie tu. Vitu vingi vinatokea hapa ulimwenguni, vingine ni kitendo cha kawaida tu ambacho kingetuachia mshangao, ama vingine vingekuwa vya kustajabisha kwa sisi tuvionavyo, lakini kwa wafanyao kwao ni vitu vya kawaida. Albert Einstein, yeye ni mwanatheolojia, aliwahi kusema kuwa kuna ulimwengu usio na mwisho katika ulimwengu huu, na ulimwengu huo ni ulimwengu wa ujinga wa mwanadamu. Tumeona hali ambapo vitendo vya watu wengine utafikiria kwamba hawa wamerukwa na akili au hawana akili, au kufikiria kinyume na imani zile tulizokuwa nazo. Waafrika wengi tunaamini dhana isemayo kwamba mtu anapokufa huanza maisha mapya. Basi kama ni hivyo, mtu aliyekufa atahitaji mali yake kwa njia hii ili kutimiza amani ya maisha yake mengine mapya anayoyaanza. Baadhi ya matajiri waliofariki na kuzikwa na sehemu kubwa ya pesa zao. Sasa hapa nimekusogezea matukio haya ambayo kwa namna nyingine yanakera sana, kwani inaonyesha kiwango cha ukosefu wa maarifa na jinsi watu wengine wanaweza kukasirika na kuchukia wanapofikiri kuhusu ugumu wa maisha. Kupitia Thinkers TV tumekuletea watu matajiri ambao wamezikwa na utajiri wao. Watu hawa ni 7 tu, na hapa kupitia Thinkers TV utaweza kuona jinsi ambavyo wamezikwa na mali zao ambazo wamezichuma hapa duniani. Mtu wa kwanza ni bilionea wa Amerika, alizikwa na gari lake pendwa. Ni ajabu hivyo, gari lake pendwa kabisa ameamua kuzikwa nalo. Sasa unapiga mahesabu, kaburi hilo litakuwa la namna gani? Lakini ukiwa unaendelea kustaajabu hiyo, tajiri mwingine alizikwa na gari yake ya kifahari aina ya Jeep. Najua huku mtaani tukiona magari haya tunakuwa tunajua kabisa magari haya ni ya thamani kubwa sana, lakini gari hilo amezikwa nalo tajiri huyu mwingine ambaye ameweza kuzikwa na gari hiyo aina ya Jeep. Namba 3, ukiwa unamshangaa huyu aliyezikwa na Jeep, kuna huyu jamaa naye alizikwa kwenye kaburi kama chumba cha kulala kikiwa na runinga, kioo cha kujitazama na vitu vingine vya ndani na idadi kubwa ya dola katika chumba hicho. Basi yeye amezikwa katika eneo au amezikwa na vitu vyake vya ndani, kwamba wakiamini kwamba anaweza akaamka marehemu huyo na kuendelea kufanya mambo yake ya kawaida. Namba 4 ni mtu kutoka Uganda, alizikwa na pesa taslim shilingi milioni 200 za Uganda, sawa na dola 55,000. Fedha hizo zinadaiwa zilikuwa ni za kumtuliza Mungu kutokana na dhambi za marehemu alizozifanya akiwa huku duniani. Jamaa yeye tuseme kwamba ameenda na pesa au amezikwa na pesa kwa ajili ya kuweza kumpa Mungu, kumsamehe yale ambayo makosa yake au dhambi zake alizozifanya pindi akiwa huku duniani. Lakini ukiwa na shangaa huyo ambaye amezikwa na pesa zake wakiamini kwamba ataenda kumpa Mungu ili amsamehe dhambi zake alizozifanya huku duniani. Namba 5, huyo amezikwa na gari yake pia ya kifahari. Tajiri mwingine alizikwa kwenye chumba kama kaburi, na wazo la kuzikwa humo ni kwamba anaweza kuamka kutoka kifo na kuanza kufanya shughuli zake za kawaida akiwa huko kaburini. Ndio maana amezikwa na vitu vyake vya ndani. Mwingine ni mwanaume kutoka Nigeria, huyu akiwa katika namba 7, alizikwa akiwa na BMW yake mpya kabisa, BMW mpya kabisa ambayo alizikwa nayo jamaa huyo kutoka nchini Nigeria, na yeye akiamini kwamba gari hiyo anazikwa nayo, hakuna mtu mwingine ambaye anapaswa kuzikwa nayo kwa sababu imekuwa ni gari yake pendwa ambayo amekuwa akiipenda kuiendesha muda na muda. Haya ni maajabu tu. Ukiwa unalalamika ugumu wa maisha, watu wanazikwa na vitu vyao walivyochuma hapa duniani. Mimi ni Chris Kiondo, shukrani kwa Peters 255 kwa kufanikisha hili, na hii ni Thinkers TV. Ciao.